Karibu katika Balaa Zito, na siku ya leo tunakuletea likapu inayohusu binti mwenye uwezo wa kuona mashetani aliyezaliwa na uwezo huo kutoka alipokuwa mdogo. Wazazi wake walihangaika kwa waganga wa kienyeji, wachawi wa dunia, manabii na mitume, na mwisho wa siku akaja na fainali ya kwamba kuna miwani maalum alipaswa binti kuitumia. Miwani hiyo haikuondoa uwepo wa mashetani, bali iliondoa uwezo wa bidada kuweza kuwaona hao mashetani. Kwa hiyo akivaa miwani hiyo aliendelea kuwaona watu wa kawaida kama ambavyo mimi na wewe tunaweza kutazama. Ni miaka 21 imepita sasa kutoka binti alipoweza kugundulikana kuwa na tatizo hilo, na wakati wote huo amekuwa akitumia hiyo miwani na hawezi kuona kabisa mashetani. Siku ya leo akiwa kwenye ndege, ni ghafla tu alikuwa amepitiwa na usingizi, ile miwani yake ikawa imeanguka. Mtoto mmoja alikuwa kando yake akaichukua ile miwani na kwenda kuivaa, akawa amependeza kweli. Akamuuliza, "Anti, vipi, nimependeza?" Lakini bidada alionekana kuwa mwenye hofu sana. Akamsihi sana yule mtoto kumrudishia miwani yake, lakini yule mtoto kwa kuwa hajui kwa nini huyu bidada anavalia miwani akazidi kumkatalia. Ghafla tu bidada akaonekana kuwa ni mwenye wasiwasi sana. Kumbe kando ya binti huyu aliyekuwa amemnyang'anya miwani aliweza kumuona mwanamke aliyekuwa amekufa miaka mingi sana akiwa ameketi naye kando kando, lakini baadaye alipoweza kutazama katika ndege akagundua kwamba kila abiria alikuwa amekaa na mzimu mmoja. Alishtuka kwamba mwisho wa hii safari itakuwa si mzuri kabisa. Akaanza kupiga kelele akiwasihi watu waweze kutoka nje ya ndege, lakini wahudumu wakamzuia na kumwambia kwamba akiendelea na usumbufu watakwenda kumshusha na kumpeleka kituo cha polisi. Dada akaendelea kupiga kelele akisema kwamba naomba sana mnipeleke hicho kituo cha polisi, lakini pia msiruhusu abiria wengine waweze kusafiri na ndege hii. Wakamuona kuwa kama chizi hivi. Abiria wengi walifyonya kwa dharau na kusema kwamba mnatupakiaje na abiria ambaye ni chizi? Wakati mwingine msifanye hivyo. Kapteni wa ndege akaamuru ndege iweze kunyenyuka kutoka uwanja wa ndege na hatayari kuielekea nchi waliokuwa wanaelekea, lakini kwa bahati iliyo mbaya, dakika 10 mbele ikasikika taarifa ya habari kwa ndege imepata ajali, na mtu wa kwanza kuhisiwa kusababisha ajali ile ya ndege akaanza kushikiliwa bidada. Huyu anatakiwa kueleza imekuwaje kwaje ile ndege imepata shida, kwa sababu yeye ndo aliweza kulalamika kabla hata ya kufika mbali. Mpaka kufikia hapa bado hujaona sababu ya kugusa alama ya kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi hakikisha unagusa alama ya kusubscribe na alama ya kulike pia. Binti mrembo anafahamika kama Harang, na siku ya leo alikuwa akihojiwa na polisi. Amewezaje kujua tukio la ndege kuweza kupata ajali kama yeye si mhusika? Bidada Harang akaeleza kwamba aliweza kuwashuhudia mizimu wengi katika ndege na aligundua kwamba safari ile isingeweza kuwa salama. Sasa wakati huo anaendelea kufanyiwa mahojiano, kuna afande alikuwa kando. Huyo afande anafahamika kama Mugeng, na hii si mara ya kwanza kumuona bidada. Amewahi kumuona katika duka moja hivi ambalo anauza chai ambapo bidada anafanyia. Siku hiyo afande anakumbuka kwamba alikwenda kununua chai, lakini kwa bahati mbaya akashangaa kwamba anahudumiwa na mtu ambaye amevaa miwani meusi. Akawa ameshtukia na kusema kwamba ni kwa nini mhudumu unavaa miwani meusi? Na kwa bahati mbaya meneja akawa amesikia. Akamwamuru bidada Harang kuweza kuvua ile miwani, lakini bidada akawa amekataa. Meneja akamvua miwani ile kwa lazima, lakini bidada alikuwa amevaa miwani mingine, akamvua mpaka ile miwani. Bidada akafumba macho yake na kumhudumia mwamba akiwa amefumba macho. Asa mwamba Mugeng kwa kuwa ni afisa wa polisi hakutaka kabisa kuhudumiwa akiwa bidada ameweza kufumba macho yake. Akamwambia kwamba naomba nione macho yako. Akawa amemtazama bidada machoni, lakini ghafla tu kuna mtu akawa ametimba katika mitaa hiyo, moshi ukiwa unatiririka nyuma yake. Huyu jamaa aliyeingia hapa katika maeneo ya mgawani ana tambo nyingi sana. Huyu jamaa ni ex wa bidada. Sasa kwa leo ameamua kuja hapa kwenda kununua chai, lakini lengo lake ni kumlingishia bidada kwamba amepata girlfriend mpya. Bidada Haran kwa kuwa hajavaa miwani yake, hivyo anaona mzimu ambao unamfuatilia mwamba nyuma yake. Akawa amemzuia jamaa na kumwambia kuwa anatakiwa kusubiri ndani ya dakika 3 ndo aondoke. Tena hakuishia tu kumsii, bali alikuwa amemshikilia mpaka mkono. Mwamba alikasirika sana na kumwambia kwamba hivi hujui kwamba mimi na mahusiano mapya na girlfriend wangu yuko kule ananisubiri katika gari. Siku nyingine usirudie tena, mimi sikupendi tena wewe ujue. Maneno haya makali kutokea kwa ex boyfriend wake akawa amemuumiza sana bidada, akaamua kumwachilia mkono, lakini hakutaka kabisa mwamba aondoke kwa wakati huu. Jamaa alipotoka tu nje ya mgahawa akawa amegongwa na gari. Na hii ni kumbukumbu ambayo mwamba Mutag anaikumbuka, na kutokea wakati huu alianza kumtilia shaka bidada, akijua kwamba bidada atakuwa na uwezo wa miujiza kwa sababu aliweza kumsii mwamba asitoke, na alipotoka tukapata ajali. Leo tena katika kituo cha polisi anasikia kwamba bidada aliwasii watu wasipande ndege, lakini walipopanda tu wakapata ajali. Hii ikawa imemtilia shaka na kutaka kujua bidada huyu yukoje. Hapa tu katika kituo cha polisi kuna bidada mmoja alikuwa ameletwa hapa, analalamika kweli kweli, kwani alikuwa amefanya fujo katika maeneo ya soko. Sasa alikuwa anaendelea kufanya fujo mpaka hapa katika kituo cha polisi, lakini alipoweza tu kumgusa bidada akagundua kwamba bidada alikuwa anakontroliwa na shetani. Kaongea wazi kabisa mbele ya kituo cha polisi akisema kwamba huyu mwanamke anakontroliwa na shetani nyuma yake na sio muda atakwenda kufa. Basi walimdharau sana na kumwona kuwa anaongea mambo yasiyokuwa na maana, wakawa wamemtoa pale kituo cha polisi. Dada alipokuwa anatolewa kituo cha polisi aliimba matusi ya kila rangi akiwatukana mapolisi kwa kusema kwamba wao ndio hawana akili, wasimuite yeye chizi hata kidogo. Lakini mwamba Mugeng, kumbuka kwamba ameweza kumshtukia bidada, akajifanya ni mtu ambaye anataka kumpatia msaada. Akaomba kumpatia bidada lifti kutoka hapo mpaka kule anakoelekea. Bidada bila hiana yoyote akawa ameingia katika gari, na kwa kuwa alikuwa amechoka kidogo, basi akawa amepumzika ndani ya gari. Safari ikawa imeanza. Njia kuelekea nyumbani inakatisha katika daraja ambalo liko juu kabisa ya bahari, ni mfano wa lile daraja la Kigamboni. Sasa kwa bahati iliyo mbaya ni kwamba aliweza kumshuhudia mtu aliyekuwa kando kidogo akiwa anatangaza kwamba anataka kujiua. Bidada akavua miwani yake na kumtazama mwamba, akasikitika sana kwa sababu nyuma yake kulikuwa kuna shetani. Kamsia Fandemu kwamba waelekee nyumbani kwa sababu huyu mtu atakwenda kufa.
Si muda mrefu, lakini Mu akawa amecheka kidogo na kusema kwamba hawezi kufa huyu jamaa, ni kawaida yake, kila mwezi huwa anakujaga hapo na kuwatishia watu. Huyu jamaa anafanyaga pranki za mitandaoni, anakujaga hapo na kuwatishia watu, kisha baada ya hapo anaonyesha kwamba alikuwa akirekodiwa. Kwa ni michezo tu ya mitandaoni. Bidada akamwambia kuwa awamu hii si michezo ya mitandaoni, atakufa kweli yani. Mwamba kinamna fulani akaanza kuhisi kama bidada huenda akawa anaumwa, kwa sababu siku ya jana mamake alikuja kituo cha polisi na kuanza kumuuliza bidada kwamba hivi wewe umekuwa mgonjwa tena? Akawa anahisi kwamba kumbe bidada wakati mwingine anakuaga mgonjwa, ndio maana anazungumza vitu asivyovielewa. Mwamba akawasha gari na moja kwa moja akawa anaelekea mpaka kule ambako bidada alikuwa anaelekea. Basi alipomfikisha tu bidada aligeuka nyuma akatazama katika gari ya Mwamba, akagundua kuwa kulikuwa kuna namba ya simu. Alipoitazama tu, mwisho wa siku akawa ameingia ndani. Mwamba akawa amemtua bidada na akaanza kuondoka kurudi alikotokea. Lakini akiwa katika gari yake akapokea namba ya simu ngeni kidogo, ilikuwa imemtumia ujumbe. Ikabidi kwenda kusoma ule ujumbe, akashangaa kwamba ujumbe umeandika kwamba we polisi ni fala kabisa. Ah, ni nani ambaye ananitukana? Basi bana, Mwamba akawa amepotezea na kuendelea na safari zake. Sasa ila anakatisha tu katika lile daraja la Kigamboni, mahali ambapo alikuwa amepita dakika kadhaa zilizoweza kupita, akashangaa kumwona kwamba yule jamaa alikuwa anajitupa katika bahari. Akasadiki maneno ya bidada kwamba siku ya leo ilikuwa ni mwisho wa maisha ya Mwamba. Fande hakuamini kabisa, kwa sababu Mudong ni mtu maarufu sana na amekuwa akifanya hizo planki kwa muda mrefu sana, na bidada alimwambia kabisa kwamba jamaa siku ya leo huo utani anaofanya atakwenda kufa kweli ujue. Fande Mubaga alijilaumu sana kwa kuto kuchukua hatua za awali pindi ambapo bidada alikuwa amemwambia tahadhari ile, akajilaumu sana na hapa alijikuta tu anajihisi hatia katika tukio hili. Kuanzia sasa akafungua ukurasa rasmi na kutaka kumfuatilia bidada ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia kiasi ambacho anaweza kagundua jambo linalokwenda kutokea mbele. Akawa anakumbuka kwamba bidada huwa anaogelea hata na miwani. Jamaa akiwa analia sana, haamini yote aliyoweza kutokea. Akatimba kwa bidada nyakati za usiku, kisha akampa taarifa kwamba yule jamaa ameweza kupoteza maisha. Bidada akamwambia kuwa nilikuonya kama afande uchukue hatua, lakini ukagoma. Lakini pia nikakutumia ujumbe katika simu yako nikisema kwamba wewe ni afande fala sana. Umeshagundua kwamba ni mimi nilikuwa nimekutumia ule ujumbe, nilichukua namba mbele ya gari yako. Alafu akamtukana sana Mwamba akimwambia kuwa toka mbele yangu takataka mkubwa wewe. Jamaa akawa anataka kumzuia bidada, anakwambia kwamba usirudi ndani, ila naomba tushirikiane katika jambo moja na jinsi hatia katika hili tukio, naamini kupitia wewe kuna mambo mengi nitasaidika. Bidada akamjibu Mwamba kwa dharau, hebu nitokee hapa, chana na mimi. Kisha akawa ameondoka zake. Chake bidada bana akawa amevaa miwani yake, kisha alipoweza kutoka nje akawa ameivua, akaanza kutembea tembea katika maeneo fulani vya masoko. Wakati wa mwanzo hakuwa kama vile anaona mashetani, lakini dakika chache mbele akawa amegundua kwamba kuna shetani alikuwa amemvizia mama na mtoto. Akanyanyua mikono yake na moja kwa moja akakigusa kile kivuli ambacho kilikuwa ni cheusi, na baada ya kukigusa kivuli hiki akagundua chanzo cha kifo cha hichi kivuli. Akagundua kwamba alikuwa ni mwanamke mmoja ambaye alifiaga hospitalini akiwa anaumwa vidonda vya tumbo. Akiwa anatoka pia katika maeneo hayo ya masoko, akawa amekutana na jamaa mmoja hivi ambaye nyuma yake anaonekana kufuatiliwa na kivuli cheusi, lakini huyu mtu alimtilia huruma sana. Mwisho wa siku akawa amemwita huyu mtu na kwenda kukaa naye pembeni. Hapa tu akamwambia mshikaji kwamba kama ukilala na mimi kwa usiku mmoja, kwa maana ya nyumba moja tukilala pamoja mpaka pakakucha alfajiri, basi nakuahidi kwamba pesa hizi zote mbele yako zitakwenda kuwa za kwako. Mwamba alikasirika sana, akaanza kumwambia bidada kwamba hivi umeona kwamba mimi ni mwanaume ambaye najiuza hivi, dada mbona unanidharau kweli kweli? Akamrudishia pesa zake na kumwambia kuwa kaa mbali sana na mimi. Bidada akasema poa tu bana, akawa ametoka na akamwacha jamaa, lakini akawa anakumbuka ni kwa nini alikuwa anamfuatilia huyu jamaa. Kumbe wakati ule anapishana naye alikuwa amemfuatilia na kugusa katika kile kivuli, akagundua kwamba jamaa kifo chake kitakuwa ni cha kujitupa katika ghorofa. Tena kifo chenyewe hakitatokea siku nyingine zaidi ya siku ya leo, ni kwamba Mwamba atajitupa katika ghorofa siku ya leo. Na ndio maana bidada akawa amemnunua Mwamba kwa kusema kwamba anatamani siku ya leo aweze kukaa naye mpaka pakucha alfajiri. Kumbe alikuwa anataka kumwepusha na kifo hichi cha kujitupa katika ghorofa. Bidada akawaza atamsaidiaje huyu jamaa kuepukana na kifo cha kujirusha katika ghorofa. Mtu pekee ambaye alikuwa amemfikiria ni yule polisi fala ambaye anafahamika kama Muge. Kitu ambacho bidada alikuwa afahamu kuhusiana na Mugeng ni kwamba Mugeng anapitia stress kubwa sana za kimahusiano. Wakati mwingi msichana wake amekuwa akimfumania sana na picha zinazoonyesha kwamba ana mahusiano na watu wengine. Lakini Mwamba licha ya yote anayofanyiwa na huyo mpenzi wake, imekuwa ngumu sana kwa yeye kumove on. Amekuwa akitishia tu na kusema kwamba siku nitakayokuja kuthibitisha mbele ya macho yangu kwamba unanisaliti na kwa pia kuwa nitakuacha. Kisha jamaa akawa anaondoka. Kutokana na stress za mara kwa mara, Mwamba Mubag amekuwa ni mtu mwenye stress na wakati mwingi amejikuta analewa sana. Kwa anaingiaga kazini mpaka wakati mwingine akiwa amelewa. Dada Haran bado anaendelea kumzuga yule mtu ambaye anakwenda kujiua kwa kujitupa katika ghorofa. Akakumbuka kwamba Afande Mubag siku ya jana alikuwa amemuomba kuweza kushirikiana naye, lakini yeye alikuwa amemtolea kavu. Moja kwa moja akampigia simu na kumwambia kwamba niko tayari kushirikiana na wewe kwa sababu siku ya jana ulikuwa umeomba tuweze kushirikiana. Nataka uje mara moja hapa katika eneo la hoteli, kwani kuna mtu ambaye dakika chache mbele atakwenda kujitupa katika ghorofa na atapoteza maisha yake. Sasa kwa sababu Mwamba Mubag ana stress nyingi sana za mapenzi na amelewa pale ofisini, akawa amemjibu bidada Shiti na kumwambia kwamba mimi siko tayari kushirikiana na wewe na wala huyo mtu kama anataka kujua si afe tu. Bidada akaongezea kwa kumnunulia Mwamba chakula cha gharama huku anamlazimisha na kumwomba kwamba anaomba siku ya leo tu waweze kushinda kwa pamoja. Mwamba akaanza kuishi kama kwamba bidada labda ni kama vile ana kitu fulani kinachomsumbua kwenye mwili wake, anatakiwa kukatwa hamu. Kaanza kumlalamikia Dada akisema kwamba mimi ni mtu mzima bana, tafuta vijana wenzako kuweza kufanya nao hayo mambo. Mimi sitaki kabisa ufanye mambo hayo na mimi. Mimi ni mtu mzima bana, niheshimu bana. Lakini bado bidada akazidi kumng'ang'ania mwamba akimwambia kwamba naomba ubakie na mimi, bakia na mimi tafadhali bana, bakia na mimi. Lakini mwisho wa siku bana, wakati wanaendelea kutoka hapo, mwamba anazidi kukimbia akakutana na Mubag pale nje. Dada alifurahi kweli kumuona Mubag, akasema kwamba naomba huyu jamaa muweze kumkamata na mumpige pingu. Kweli kabisa bana, wakawa wamefanya hivyo, wakawa wamemkamata jamaa na wakampiga pingu. Kwa kufanya hivi walikuwa wamemkomboa sana huyu jamaa maisha yake. Lakini bidada bado aliendelea kubakia na mawazo sana, kitu ambacho kikamsababisha Mubag aweze kumuuliza, je, kuna tatizo jingine tena? Akasema tatizo bado ni kubwa, kwa sababu huyu mtu wakati anataka kujirusha katika ghorofa, kuna mtu ambaye alikuwa anamlazimisha huyu mzee kuweza kujiua katika lile ghorofa, na kwa bahati iliyo mbaya zaidi alimwambia huyu jamaa aweze kuchagua, je, mke wake aweze kufa au yeye jamaa ndo aweze kufa. Jamaa alichagua kufa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kwa sababu tumeweza kusaidia maisha yake jamaa hatuweza kujiua siku za mbeleni. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mtu atakaye kwenda kufa kwenye nafasi ile basi atakuwa ni mke wake. Eh bwana, unadhani watafanikiwa kwenda kuyakomboa mauaji ya mke mtu yasiweze kutimia na itakuwaje kuwaje? Mwamba kumbuka mpaka dakika hii ametimba katika eneo hilo akiwa tayari amelewa. Nikukumbushe tu kwamba tukutane katika balaa hili katika episode ya pili. Sheria yetu ni ile ile, kila tunapofikisha like 100 basi natoa episode ya mbele yake. Haijalishi ni mida gani itakapokuwa imefikia, hata ikifika mida ya saa 8 ya usiku basi natelemsha episode ya pili. Na ili tuweze kufikia hapo basi fanya chap chap, share link kwa mashikaji zako, lakini pia dondosha alama ya comment na kulike pia, lakini pia wakumbushe wadau ambao bado hawajalike kuhakikisha kwamba wana like ili tuweze kufikisha like 100 na tuweze kutelemsha mzigo unaofuatia. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max.